Sawa. Now listen. Tukiwa na youth group hivi, there is something that is so beautiful about having such people wakiwa wameungana pamoja. Wakati naona vijana wanafanya kazi pamoja, wanaimba pamoja kama kirende, mazee tunamshukuru Mungu sana. Kwa sababu kuna watu wenye wanapiga vijana kwa kanisa. Swali najiuliza, unataka wakunywe pombe? Iko watu wanangojea mpate mimba ndio wafanye kesi. Support hao vijana wakae kanisani.
Amen.
Wacha watoto wetu wamwimbie Mungu.
Amen.
Tuache kusumbua watoto, na watoto wamechukua muda wao wamekuja kanisani.
Amen.
We need to support them so that our children can do something for Christ. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo, kwamba unajua saa zingine sisi wazee, mimi najiweka ndani. Hii rika yangu mara nyingi nafikiri tunaogopa kuwa replaced na vijana. So vijana wakifanya kitu kizuri tunatafuta njia ya kuwa upset tu wakasirike. Lakini mimi ninasema hivi, unajua nyinyi watoto na watu wengi nyinyi ambao mmeinherit hii kanisa hamjawahi jua utamu wa hii kanisa. Sisi watu ambao tulibatizwa tuingie tukitoka huko kwingine ngoma za ughaibuni, we know exactly what it means kuwa MSDA. But most of the time people who have inherited the church do not know how wonderful this church is. So that's why unaona kuna watu tu wako na nia ya kuja kusumbua. Sikizeni hapa nisemeni hivi vijana. Nyinyi wenyewe pia unganeni pamoja, muache kuuzana. Kati yenu pia kuna watu wa kutengeneza majina kwa watu wakubwa kwa kanisa. So unakuta nyang'au inaendanga kuwasema huko, mkidiscuss kidogo inakimbia kupeleka maneno huko. Mtu ako na umama na ako na trouser, sasa unashindwa hata. So ndio tunashindwa sasa, huyu atatusaidia aje? Na nyinyi wanaume sikizeni, fitina si yetu.